محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه: إن للمتقين مفازا. يقول الله تبارك وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. اعلموا رعاكم الله أن الله سبحانه وتعالى جعل لعباده الصالحين وظائف يتقرب بها إلى الله سبحانه وتعالى، فمنها ما يتقرر في كل يوم كصلوات الخمس، ومنها ما يتقرر في كل أسبوع كالاثنين والخميس والجمعة، ومنها ما يتقرر في كل شهر كثلاثة أيام البيض، ومنها ما يتقرر في كل سنة كذو القعدة وذو الحجة ومحرم ورجب مضر. Ndugu katika iman, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunahusiana kwa jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika mafanikio yetu hapa duniani na kesho akhira yamefungamanishwa na taqwa. Ikiwa mtu hayupo tayari kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ajue ya kwamba amepata khasara hapa duniani na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ndugu katika iman, ikiwa leo ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Rajab, miongoni mwa miezi mitukufu aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, miezi hii inatambulika tokea Allah subhanahu wa ta'ala alipoziumba mbingu na ardhi. Kisha Allah tabaraka wa ta'ala asema minha arba'atun hurum, ndani ya miezi hii 12 kuna miezi minne ambayo ni miezi mitukufu. Ndugu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala Anawawekea waja wake wema wadhaif ambazo watajikurubisha nazo kwa Mola wao, na miongoni mwa wadhaif hizi alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala, minha ma yataqarraru fi kulli yawmin, kuna zile zinazojirudia rudia kila siku kama sala tano. Kila siku mwanadamu anasali mara tano, anajikurubisha kwa Mola wake kwa ibada hii ya sala, anajiweka karibu na Mola wake kwa kuitekeleza ibada hii ya sala. Wa minha ma yataqarraru fi kulli usbu'in, na kuna wadhaif ambazo zinajirudia kila wiki, kalithnaini wal khamisi wal jumu'ah, kama vile siku ya Jumatatu wakawa Waislamu wanatekeleza ibada ya saumu katika siku hii, iqtidaan bin nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kumuiga Mtume alayhi salatu wassalam, bali kufunga siku ya Alhamisi vile vile kumuiga Mtume alayhi salatu wassalam, kwa kuwa aliulizwa Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana na saumu hizi, akasema Jumatatu ni siku ambayo amezaliwa na Alhamisi ni siku ambayo tu'radu fihi al-a'malu ila rabbil alamin, amali za waja za wiki zinapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume alayhi salatu wassalam anafunga saumu hii ili amali zinapokwenda awe amefunga amali zake na saumu. Wa yaumul jumu'ah, ambayo ni siku ya Idi ya wiki kwa Waislamu. Wa minha ma yataqarraru fi kulli shahrin, na kuna wadhaif ambazo zinajirudia kila mwezi, kama vile siku tatu nyeupe zinazopatikana kwa kila mwezi. Waislamu wanazifunga saumu hizi si kwa ajili ya jambo lingine, lakini kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minha ma yataqarraru fi kulli sanatin, na kuna wadhaif ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka zinajirudia kila mwaka, kama vile Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram na Rajab Mudhar, ambayo hii ni miezi mitukufu aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika aya tuliyoitangulia, minha arba'atun hurum. Ma'a al-asaf, kull al-asaf, masikitiko makubwa ni kuwa kuna Muislamu haitambui miezi hii mitukufu, ambayo miezi hii hata wale Makuraish waliokuwa washirikina wa zama hizo waliitambua miezi hii mitukufu. Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa katika Hijjatul Wadaa, Uislamu umeingia Makka, washirikina ile batili waliokuwa nayo imeondoka kwa kuja Uislamu. Waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Sema ewe Muhammad, jaa alhaq, imekuja haki, wa zahaqa albatil. Na hii ndiyo desturi ya haki inapoingia sehemu ambayo kuna batil, lazima batil kama ile iwe ni yenye kujitenga, lazima batil kama ile iwe ni yenye kutoweka. Allah subhanahu wa ta'ala asema innal batila kana zahuqa. Washirikina ahibati fillah wazama za jahiliya walikuwa wakiitambua miezi hii mitukufu. Ni jambo la kustaajabu ikiwa mimi na wewe hatuitambui miezi hii mitukufu.
Mwezi tunaojua sisi ni mwezi wa Ramadhan, labda na mwezi wa Shaaban kwa kuwa uko karibu na Ramadhan. Makuraish walikuwa wakiitambua, wale washirikina wakiitambua miezi hii mitukufu, bali walikuwa wakiichezea miezi hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa wakiichezea vipi? Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, innama an-nasi'u ziyadatun fil kufr yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'ama liyuwati'u 'iddata ma harrama Allah fayuhillu ma harrama Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza hali ya washirikina wa jahiliya, walikuwa wakiichezea miezi ya Allah subhanahu wa ta'ala walipokuwa wao wanapigana vita, na wanajua vita kupigana katika miezi mitukufu haifai. Ikiwa vita vile mathalan vimepiganwa vita hivi katika Jumadul Akhir, ikawa vita vile wanataka bado viendelee mwezi mwingine ambao ni mwezi wa Rajab unaofuatia, na wanataka vita viendelee, wanabadilisha mwezi wa Rajab, wanaupa jina lingine, wanaupeleka mbele mwezi wa Rajab. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema yuhillunahu aman wa yuharrimunahu ama. Na walikuwa ikiwa wanataka wao wasipigane katika mwezi ambao ni mwezi kuna vita, wanauita mwezi ule ni mwezi mtukufu, aidha ni mwezi wa Dhulqa'da au Dhulhijja au Muharram au Rajab Mudhar. Na Mtume alayhi salatu wassalam ameuita mwezi wa Rajab kuwa ni Rajab Mudhar, kwa sababu Mudhar ni kabila la Kiquraish ambao walikuwa wakiitukuza sana mwezi huu wa Rajab, walikuwa wakiitukuza sana miezi mitukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe ahibati fillah, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Ikiwa leo ni siku ya sita au iwe ni siku ya tano au ni siku ya saba kwa wengine, lakini je, tunalitambua ile ahibati fillah? Je, ni yapi ambayo tunayafanya katika mwezi huu mtukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala? Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizidhulumu nafsi zenu katika mwezi au miezi mitukufu ya Allah tabaraka wa ta'ala. Maana yake haimaanishi miezi mingine tuwe ni wenye kufanya maasi, tuwe ni wenye kufanya madhambi. Inapofika miezi mitukufu kama hii, tusifanye madhambi au tujiweke mbali na madhambi, lakini tutambue ya kwamba madhambi yanapofanywa katika sehemu tukufu au masiku yaliyo matukufu, madhambi yale yanakuwa ni hatari na ni mabaya zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu anapokuwa tayari kufanya taa katika masiku matukufu au akafanya taa sehemu iliyo tukufu, basi taa ile inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu katika iman, mwezi huu wa Rajab umeshikana na masiku ambayo ni hatari zaidi. Masiku haya, masiku ambayo ni ya kumkasirisha na kumuudhi Allah tabaraka wa taala. Nyuma tu kabla ya masiku mawili, kuna Waislamu walishiriki katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika sherehe ambazo hazihusu dini ya Uislamu, katika sherehe ambazo hazihusiani na Uislamu wetu, lakini Muislamu akawa tayari yeye na familia yake kujitolea, akawa tayari yeye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwenda kushirikiana na wale ambao wanadai ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Mbingu zinakaribia kutatuka na ardhi zinakaribia kupasuka, majabali yanakaribia kuporomoka. Kwa nini? Viumbe hivi vya Allah subhanahu wa ta'ala, an da'u lirrahmani walada, pale walipodai ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, na wala haipasi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na mtoto. Lakini Waislamu wakawa tayari kushirikiana na hawa mabwana katika idi zao, na bado zinaendelea idi zao, na bado Waislamu wanaeleza mambo haya, lakini bado hawako tayari kuyawacha yale ambayo wamekatazwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Hawako tayari kukaa mbali na yale ya washirikina, mambo ya makafiri, wakawa bado wanapiga makamama mambo kama haya. Ndugu katika iman, yaqulu Allah tabaraka wa taala: fa innaha la ta'ma al-absar walakin ta'ma al-qulub allati fi as-sudur. Hayawi pofu macho, lakini zinakuwa pofu nyoyo za watu, nyoyo za wanadamu ambazo zipo katika vifua vyao. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi: likulli insanin arba'atu a'yun, kila mwanadamu ana macho aina nne. Ainani fi ra'sihi lidunyah wa ainani fi qalbihi liakhiratihi. Macho mawili ndio haya tunayoyaona, ni kwa ajili ya mtu kuona mambo ya dunia yake. Wa ainani fi qalbihi liakhiratihi, na macho mawili yapo kwenye moyo wake kwa ajili ya akhira yake. Fa in amiyat aina basarihi au aina ra'sihi, yakiwa pofu macho ya kichwa chake. Haya macho tunayoyaona kila mmoja wetu anamuona mwenzake ana macho mawili. Fa in amiyat aina ra'sihi lam yadhurruhu ama, lau yatakuwa pofu macho haya hakuna shida, haitomdhuru upofu wake. Wa in amiyat aina qalbihi, yakiwa pofu macho ambayo yapo katika moyo wake, ndiyo kuna ukhatari ahibati fillah. Akawa mtu moyo wake hauko tayari kukubali haki, akawa mtu moyo wake hako tayari yeye kuisikiliza haki inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na haki inayotoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Ndio akasema Allah tabaraka wa ta'ala, fa innaha la ta'ma al-absar walakin ta'ma al-qulub allati fi as-sudur. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ahibati fillah, mwezi huu mtukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, anatakiwa Muislamu awe tayari kuyapapia mambo yaliyokuwa mema, mambo yanayopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna min fadli Allahi wa minnatihi an ja'ala li'ibadihi as-salihin muwasimun yastakthiruna fiha min al-ibadati wal-qurbat. Miongoni mwa fadla za Allah subhanahu wa ta'ala na neema zake ni kuwajalia waja wake wema misimu ambayo yastakthiruna fiha min alibadati walqurbat, watakithirisha ndani yake ibadat na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu katika iman, risala ya kwanza ambayo nitaitoa kwa Ijumaa ya leo inayohusiana na mwezi huu wa Rajab. Allah subhanahu wa ta'ala asema fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo mitukufu. Bali katika tafsiri nyingine ya Abu al-Fida Ismail bin Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi asema Allah subhanahu wa ta'ala amekusudia miezi yote 12 tusizidhulumu nafsi zetu kutokamana na maasiya. Ndugu katika iman, miongoni mwa dhulma ya mja kuidhulumu nafsi yake ni kufanya uzushi katika mwezi kama huu wa Rajab, ni kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mengi yanazuliwa katika mwezi huu. Jambo la kwanza ni swala ambayo inaitwa salatu ar-raghaib, inaswaliwa usiku wa Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Rajab. Wengi katika Waislamu wameiswali swala hii usiku wa jana wa kuamkia leo. Aina akhadhtum hadha? Wapi umechukua maneno haya? Swala ambayo ma anzala Allahu biha min sultan, swala ambayo Mtume alayhi salatu wassalam hajatueleza kuhusiana na swala kama hii. Muislamu anajibebesha mizigo, Muislamu anajibebesha mambo katika dini kama hii ambayo hakuja nayo Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam yupo katika hijjatul wadaa, alasiri ya siku ya Arafa, yaumul jumua, anateremshiwa maneno ya Allah tabaraka wa taala, anasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Alyawma akmaltu lakum dinakum. Hii ni aya ambayo inamzuia kila mmoja ambaye anakaa na kutafakari na kuleta fikra katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amekaa kwa kuwa yeye ni sharifu, kwa kuwa yeye ni mwanachuoni mkubwa anayetegemewa, akawa anakaa na kubuni ibada ambazo hakueleza Mtume alayhi salatu wassalam. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimewakamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimezikamilisha neema zangu kwenu nyinyi. Wa raditu lakum alislam dina, na nimeridhia kuwa Uislamu ndiyo dini ya haki.
Kile ambacho hakikuwa dini wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam, fala yakunu alyawma dina, hakiwezi kuwa dini leo hii. Vipi mtu analeta jambo kisha anasema waf'alul khaira la'allakum tuflihun, fanyeni khairi ili mufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Naam, ni aya ya Allah tabaraka wa taala, lakini mahali ilipowekwa aya hii haistahiki kuwekwa mahali kama hapo. Ni khairi zinazotambulika katika dini hii ya Uislamu, ndio Allah tabaraka wa taala akaileta kwa sigha ya maarifa, waf'alul khaira. Ni khairi ambazo zinatambuliwa na dini hii, amezieleza Mtume alayhi salatu wassalam. Hii ni nukta ya kwanza, ahibati fillah. Uzushi namba mbili ni kwamba kuna funga ambayo inadaiwa funga hii inafungwa tarehe 27 ya mwezi wa Rajab, wakisema ni funga ya Isra wal Mi'raj aliyoenda Mtume alayhi salatu wassalam, safari yake ya kwenda mbinguni ya kupelekwa na Allah tabaraka wa taala. Bila shaka tunaamini safari hii ni kweli ilikuwepo na ilitokea safari hii, lakini hatuamini kwamba kuna hadithi inayozungumzia ya kwamba kuna saumu ya siku kama hii, na hadithi zote zinazozungumziwa ibada makhsus ya mwezi huu wa Rajab, hadithi zote hizi ni dhaifu, na amezidhoofisha al-Imam Amirul Mu'minin fi al-Hadith Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi. Ndugu katika iman, dini hii ya Allah tabaraka wa taala ni dini ya kufuata. Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fuateni msizue, hakika mumetoshelezwa, hakika dini hii ishakamilika. Mtume alayhi salatu wassalam anawaaga masahaba zake na Waislamu kwa jumla katika hijjatul wadaa, ikiwa dini hii imekamilika na Allah tabaraka wa taala ameikamilisha. Hana yoyote kati yetu kunyanyua kinywa chake na